Kwa ajili ya jambo letu kubwa ambalo tunakwenda kulizindua, tunakwenda kulifanya. Awali ya yote, tupende kutambua uwepo wa baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club kutoka katika nyanja mbalimbali ambao wako hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili ambalo linakwenda kufanyika muda si mrefu. Nipende kutambua uwepo mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Simba Sports Club Alhaji Adam Ngoi, karibu sana katika shughuli yetu. Lakini vile vile nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ndugu Salim Abdallah Try Again. Vile vile hii leo tuko naye mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club ndugu yangu Murtaza Mangungu. Karibu sana mwenyekiti. Wenyeviti hawa wawili wameambatana na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ambao nao wamekuja kushuhudia tukio hili la kihistoria ndani ya Simba Sports Club. Tuko naye Dr. Lodni Chiduo, tuko naye vile vile CPA Isa Masudi, tuko naye vile vile dada Asha Baraka pamoja na Dr. Saif Muba. Hao ni viongozi wa Simba Sports Club ambao tuko nao hapa hii leo kwa ajili ya shughuli yetu hii ambayo tunakwenda kuifanya. Lakini katika shughuli yetu hii wapo wadhamini wa vifaa vya Simba Sports Club, nao si wengine ni Sandaland Fashion Wear, na hapa wamewakilishwa na wakurugenzi wawili wa kampuni hiyo, ambaye ni mkurugenzi wa kwanza Sanda Omar Yenga, lakini vile vile akiwa ameambatana na mkurugenzi mwingine Yusuf Omar Yenga. Karibuni sana. Kuonesha ukubwa na unyeti wa tukio hili, vile vile tumemwalika mdhamini mkuu wa klabu ya Simba ambaye ni kampuni ya Mbet, na hapa amewakilishwa na mkurugenzi wa masoko wa kampuni hiyo ndugu yetu Allen Mushi. Karibu sana bwana Allen. Simba na wenyewe tumeamua kuwashirikisha kwenye jambo hili ili wawe mashuhuda wa jambo hili, na hapa nazungumzia viongozi wa wilaya wa Simba Sports Club, na kutoka wilaya ya Ilala yupo ndugu yetu Yahya Athman ambaye yeye akiwakilisha viongozi wote wa wilaya ya Dar es Salaam, na huyu ni katibu wa wilaya ya Ilala. Karibu sana katibu. Lakini vile vile tupo na wanachama na mashabiki maarufu ndani ya Simba Sports Club ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuipigania Simba Sports Club na hatimaye kufika hapa ilipo. Kwa hiyo nipende kutambua uwepo wa mashabiki wa Simba Sports Club kutoka matawi mbalimbali ambao na wenyewe kwa mapenzi yao na utashi wao wameacha shughuli zao na kuja kujumuika nasi hii leo kwenye tukio hili la kihistoria. Kwa wale wote ambao ni wanachama, ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao mmefika hapa ukumbini hii leo, tunasema asanteni sana, karibuni sana. Ndugu zangu, hii leo ama wiki hii kama ambavyo mnafahamu, tupo kwenye wiki ya African Football League, michuano ya wakubwa, na rasmi jana tumeanza uzinduzi wa wiki hiyo. Yako mambo mengi ambayo tumeshaeleza na sasa tupo kwenye utekelezaji wa wiki ya African Football League. Na leo Liko tukio maalumu ambalo linakwenda kuchagiza wiki hii kuelekea katika mchezo wetu wa Oktoba 20 dhidi ya Al Ahly. Na kulifahamu jambo lenyewe, nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atueleze kinaga ubaga nini dhumuni na dhamira ya wanasimba wote kufika hapa asubuhi ya leo. Karibu CEO.
Habari za asubuhi. Mdhamini wa klabu ya Simba ndugu yetu Adam Mgoi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salum Try Again, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi ya klabu ya Simba, mzabuni wetu wa vifaa bora kabisa Sandaland, mdhamini wetu kutoka Mbet Alan, tunawashukuruni sana kwa kutuunga mkono. Viongozi wa matawi ya Simba wakiongozwa na katibu wa wilaya, nimeona wapiganaji wetu wengi sana wa Simba wakiwepo hapa na mashabiki wetu wa Simba, waandishi wa habari, karibuni sana kwenye tukio hili la kihistoria. Kwa nini ni historia? Kwa sababu African Football League inafanyika kwa mara ya kwanza duniani hapa Tanzania. Kwa hii ni historia kubwa sana. Kwa sisi tujione ni watu wenye bahati kubwa kuwa sehemu hii kubwa ya historia ya michuano hii ambayo inafanyika hapa kwa mara ya kwanza Tanzania na itazinduliwa tarehe 20 Tanzania. Kwa hiyo mechi ile sio tu kwamba itakuwa kati ya mechi kati ya Simba na Al Ahly, lakini itakuwa ni siku ya uzinduzi wa African Football League kwa nchi zote 8. Michuano hii inayofanyika itafanyika Tanzania. Hii ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu. Hii ni heshima kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania ambao unakuwa kwa kasi kubwa. Lakini ni heshima kubwa zaidi kwa Simba Sports Club ambao kwenye ukanda huu wa CECAFA tumekuwa ni vinara. Kwa kwenye eneo hili kwa kweli tunahitaji kujipigia sana makofi kwamba haikuwa ni bahati tunaamini, lakini tumeweza kufanikiwa kwa kuwa tunastahili. Hili ni jambo la msingi sana. Leo hii ni siku kubwa, na siku kubwa ina wazungumzaji wakubwa. Keynote address yetu itatolewa na mwenyekiti wetu wa bodi kwa kujua uzito wa tukio hili. Lakini pia kabla mwenyekiti wa bodi na kujua tunaenda kufanya nini leo, isingekuwa jambo jema kabla mimi sijamkaribisha mwenzetu kutoka Sandaland, au rather ambaye mtu anaweza kuifanya hii kwa usahihi sana, ni mshereheshaji wetu Ahmed Ally. Naomba uwalete kwa mbwembwe zote Sandaland hapa waje wazungumze ubora wa vifaa vyetu, na kwa kweli wameweza kufanya kazi kubwa sana, tuwapigie makofi makubwa jamani. Jezi zimepatikana kwa wakati, jezi zimekuwa zina ubora mkubwa sana. Na mimi sio mzungumzaji wa hayo tunaenda kufanya nini leo, ni chairman wetu na Sandaland watatueleza hapa. Kwa hiyo Ahmed, naomba wewe kwa mbwembwe zote uwalete Sandaland hapo wazungumze, na baada ya hapo naomba wewe ndio mkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi kuja kuzungumza hapa na kufuata protocol nyingine ya tukio hili. Nashukuru sana.
Asante sana CEO, na nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha ndugu Yusuf Omar, mkurugenzi wa Sandaland Fashion Wear, aje atueleze maudhui ya sisi kuwa hapa asubuhi ya leo.